Kubatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa ambayo mwezi Julai mwaka huu iliharamisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 kwa kigezo kuwa umma haukuhusishwa katika kubuni sheria hiyo. Kupitia rufaa iliyowasilishwa mbele ya majaji saba wa mahakama ya upeo, mawakili wa bunge la kitaifa, wizara ya fedha pamoja na ofisi ya mwanasheria wamesema kuwa uamuzi wa mahakama ya rufaa haukufaa na kwamba sheria ya fedha ya mwaka 2023 inapaswa kurejeshwa. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anatupasha mengi zaidi.
Katika kikao kilichoandaliwa kwa njia ya mtandao, mawakili Issa Mansur na Josephat Kuyoni wanaoliwakilisha bunge la kitaifa kwenye rufaa hiyo wamewaeleza majaji wa mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome ya kwamba Wakenya walihusishwa kikamilifu katika kubuni sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kwamba sheria hiyo haikupaswa kutupiliwa mbali na mahakama ya rufaa.
The National Assembly should be congratulated in the manner in which it processed the 2023 Finance Act, because it took time, it made the facilities available for public hearings, and 800 people appeared. They made their representation, none was turned away. In fact, there has been no claim that any person presented an email that either was rejected or that was not considered.
Kwa upande wake, wakili Githu Muigai ambaye anaiwakilisha ofisi ya mwanasheria nchini pamoja na waziri wa fedha katika kesi hiyo ameieleza mahakama kuwa taifa lipo katika hatari ya kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 200 iwapo sheria ya fedha ya mwaka 2023 itazidi kutajwa kuwa haramu. Wakili huyo akidai kuwa suala hilo linaweza kuathiri utekelezaji wa miradi ya serikali.
Now that we have found our way to the apex court of our republic, it is our very humble view that this issue ought to be resolved with finality.
Kesi hiyo ya rufaa inapoendelea kusikilizwa, mawakili hao watakuwa na kibarua cha kuwashawishi majaji saba wa mahakama ya upeo iwapo kweli Wakenya walihusishwa ipasavyo katika kubuni sheria hiyo. Wanaojibu kesi hiyo ni pamoja na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah pamoja na wahusika wengine 52 yakiwemo mashirika ya kijamii. Iwapo mahakama ya upeo itashikilia uamuzi wa mahakama ya rufaa, basi serikali italazimika kutumia sheria ya fedha ya mwaka 2022 katika kukusanya mapato ya taifa.
Parliament does not exercise its legislative power in any other way, as the appellants would like to convince this court.
Arnold Adidi, TV47.